Usijue tena wamtenda Mungu kwa mawazo yako.
Not knowing again, you are committing sin through your thoughts.
Lakini yule mmoja akasema, hata hakuthubutu kupanda jukwaani, Bwana, mimi ni mwenye dhambi.
But the one said, he never dared to go up the pulpit. Lord, I'm a sinner.
Biblia inasema alitoka pale amebarikiwa, alitoka pale amepona.
The Bible says he left that place blessed. He left that place healed.
Haleluya! Kwa hivyo nawaomba tusimame.
Hallelujah. I ask you to stand up.
Alitoka pale amehesabiwa haki, amepona, amehesabiwa haki kwa jina la Yesu.
He left that place counted righteous. He has been healed. He has been counted righteous in the name of Jesus.
Haleluya, amen kabisa.
Hallelujah. Amen. Indeed.
Mwambie Bwana Yesu mchana wa leo, ni mimi yule naishi maisha ya kujihesabia haki.
Tell the Lord here this afternoon, I'm that one living a life to justify myself.
Haleluya!
Hallelujah.
Sina roho ya unyenyekevu na roho ya kujihesabia haki, kujiona nimestahili.
I have the spirit of humility. I have a spirit to justify myself, feeling I deserve.
Ndio maana neema yako haifanyi kazi.
That's why your grace doesn't work with me.
Haleluya! Na Mungu wetu kwa neema yake, Yesu Kristo ni yeye yule jana.
Hallelujah. And our God, by His grace, Jesus Christ the same yesterday.
Uwezo wako wa uponyaji bado uko, unafanya kazi.
He has the power to heal. He's still working.
Wewe ni mkaidi, huitimizi sheria ya Mungu, umeenda dhambini, tena unaficha.
Be it obstinate, you don't fulfill the law of God. You've gone to sin, and again you are hiding.
Wasema mtu kama mimi nikanene kweli yangu hii,
You say, one like me, to share my truth here.
hutendi sheria ya Mungu.
You don't do the law of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Na hata ufanyapo wasema mbona sijapata.
And whenever you do, you say, why haven't I received?
Tunaokolewa kwa neema.
We are saved by the grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako ninaamini ya kwamba kuna mmoja ameokoka hapa hapa.
I believe that there's one saved right here.
Wa kwanza ni mimi.
I being the first one.
Haleluya.
Hallelujah.
Wa kwanza ni mimi.
I being the first one.
Amen.
Amen.
Ninaokoka kila siku.
I'm saved every day.
Kuna mmoja ameokoka na wa kwanza ni mimi.
There's one saved. I being the first one.
Sijui wewe umesikiaje.
I don't know about you.
Kuna mmoja ameokoka na wa kwanza ni mimi.
There's one saved. I being the first one.
Mungu anisaidie niondokewe na roho ya kujiona nastahili na kujitenga na tamaa ya dunia hii.
God to help me. The spirit of feeling I deserve to go away from me and separating myself from the lust of this world.
Mungu neema yake, Mungu wao mwanzilishi, ifanye kazi pamoja na.
The grace of God, God of the founder, to work together with me.
Sijui wewe unaombaje?
I don't know how do you pray.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana nao ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Imba kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya naona damu imeharibu uovu uliodhulumu. Viumbe vipya naona damu imeharibu kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo msifu Bwana kwa hiyo nimepata.
Utakaso. Imba kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka, naondoka, kutembea ni mwami na moyo safi, moyo safi kabisa kumpendeza. Mimi naondoka, ondoka, kutembea ni mwami na moyo safi, moyo safi kabisa kumpendeza. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Nawaomba tufunge macho. Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, ulidhihirika kwetu, ee Mungu wa missionary, kwa nguvu nyingi, nguvu nyingi, nguvu nyingi tuliziona Baba maishani mwetu. Ndugu yule, dada yule, Baba alihisi nguvu nyingi, neema nyingi ilishuka maishani mwetu Bwana, ukadhihirika kwetu Bwana kwa utiifu mwingi uliokuwa ndani ya ndugu yule na dada yule. Baba, angalia leo Baba, ni watu wanahangaika huku na huku, wasijue neema hiyo imepotelea wapi. Nawe Bwana umenena wazi Baba, neema hiyo imepotea. Neema yako ifanyayo kazi kwa wanadamu wote haidhihiriki tena kwa ndugu yule dada yule, maana alifika mahali akajihesabia haki. Alifika mahali akajihesabia haki. Alipoona dhiki imekuja maishani, uharibifu umekuja maishani, alinena kama Farisayo, zaka zangu zile na utumishi wangu ule na kazi zangu zile kwa kanisa, mbona njia zangu ziharibike? Asijue hivyo amejikweza, amejihesabu kustahili. Ndio maana neema yako Bwana haijashuka maishani mwake tena. Bwana amerudia dhambi, kurudi kwa dhambi ya anasa za dunia hii, ambavyo Bwana unasema neema iko kweli, lakini inatuonya tukatae mabaya ya dunia hii, tujifunze kutenda haki. Bwana, samehe watu wako Bwana, kiburi kilichoingia, kujiona kustahili, kujivunia haki. Bwana, wewe uliacha enzi Bwana Yesu ukaja chini ya jua, si kwa sababu tumekupa kitu. Ponya roho ya kujikweza, ya kujihesabia haki iliyoingizwa na shetani ndani ya dada yule na ndugu yule aliye hapa na aliye nje, ambaye anasikia sauti hiyo. Baba, kamuponye kule kujihesabia haki, ukaumbe ndani mwake roho ya unyenyekevu kama iliyokuwa ndani ya mtoza ushuru yule. Hakujihesabia haki, anafunga saumu ndefu, anatoa zaka na dhabihu, lakini alipoenda kuomba Hakuona hayo ni maneno ya kushikamana nayo, hakujiona amefanya kitu, akawa mtumwa mwema. Bwana alitoka hekaluni amehesabiwa haki, haki ya kupona, haki ya baraka. Baba, ni asante. Naamini ndugu hawa waliohisi nguvu za Mungu kwa maombi ya mwanzilishi missionary na viongozi waliopita, leo wanahangaika huku na huku wakitafuta neema yako, na neema yako Bwana haichakai. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Shetani aliondoa unyenyekevu akatia kujihesabia haki ndani ya dada yule na ndugu yule, akaingiwa na manunguniko, kulaumu njia ya utumishi, kulaumu njia ya wokovu ambayo aliona Mungu akidhihirika maishani mwake. Akarudia dhambi ya manunguniko na malaumu na ugomvi na fitina, asijue hivyo amekuwa si mtumishi mwema. Nawe neema yako waishusha kwa mtumishi mwema asiyechoka, asiyejihesabia haki. Hata amefanya yote, anasema mimi ni mtumwa nisiye na faida, nimefanya yanayonipasa. Bwana, umba neno hilo, moyo huo umbe ndani ya ndugu yule, dada yule, kila wakati aseme yeye ni mtumwa asiye na faida, amefanya yapasayo, amefanya yapasayo. Ee Mungu wa mwanzilishi, unyenyekevu huo uregeshe katika mioyo ya watu wako, unyenyekevu huo uregesha, toba hiyo uregesha ndani ya watu wako Bwana, ili neema yako iliyodhihirika kwetu ya uzima na amani ukaturegeshee uvivio na amani tulioihisi maishani. Sante kutenda Bwana Yesu. Hebu ndugu mpendwa, mpendwaye na Bwana Yesu, hivyo umesimama, mwambie Bwana Yesu asante kwa kunipa kuifahamu kweli.
Beloved, who is most loved by the Lord Jesus, that you are standing, tell the Lord, thank you for giving me to know the truth.
Mwambie Bwana asante, nimejua kwa nini neema yako leo nimejaa kutishwa na maisha.
Tell the Lord, thank you. I've known why your grace. Today I'm scared by life.
Baya likija natishika, yale niliyokuwa na imani nayo, kupona sioni tena, baraka sizioni tena, maana nimeingiwa na roho ya kujikweza, ya kujiona kustahili.
When evil comes, I'm fearing whatever I believed in. I no longer see the healing. I no longer see blessings because I'm exalting myself and feeling to be deserving.
Siombi sawa sawa na mapenzi yako Bwana.
I don't pray according to your will, Father.
Nimejaa na roho ya kujikweza, ya kujihesabia haki katika maombi yangu, katika moyo wangu hamna toba.
I'm full of the Spirit to exalt myself and justifying myself in my prayers, in my heart. There's no repentance.
Nimeingiwa na roho ya kujihesabia haki.
I'm full of the Spirit to justify myself.
Bwana unisamehe, uniumbie roho kama ile ya mtoza ushuru.
Lord, forgive me and create in me a spirit like the publican.
Si kwamba yeye alikuwa hatoi.
Not that he wasn't giving,
Kutoza ushuru si kwamba ni dhambi, ni kazi alikuwa anafanya inayompatia mapato, lakini naye anafunga, anatoa, anatubu, haendi kwa anasa, lakini anapomwenda kumuomba Bwana
not that it was sin. He was doing the job that was giving him the income. But he's also fasting, he's offering, he's repenting. He doesn't go to pleasures. But whenever he prays the Lord,
ana upungufu.
he is lacking.
Anapoenda kumuomba Bwana haangalii hayo, hategemei haki zake, ananyenyekea mbele za Mungu.
When he goes to pray to the Lord, he doesn't look at that. It doesn't depend on his right. He's humbling before God.
Na wewe nawe tamani roho hiyo iwe ndani mwako, umwambie Bwana, niondolee roho iliyoniingia kujihesabia haki, unijalie kuwa mtumwa mwema, nitumike kwa unyenyekevu, nikufuate kwa unyenyekevu, uniondolee roho ya kujiona ninastahili, uniumbie unyenyekevu ili neema yako ifanye kazi.
And you too, desire the Spirit to be in you. Tell the Lord, remove from me the spirit to justify myself. Enable me to be a good servant and serve with humility and follow with humility. And remove from me the spirit of feeling I deserve. Create in me humility so that your grace may work with me.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Uliye hapa, uliye nje, shiriki nasi kwa maombi haya. Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, kwa jina la Yesu mwanao. Bwana, tunakushukuru Baba kwa neema yako kuu Bwana. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa neema yako kubwa. Sante Baba Mungu wa mwanzilishi kwa neema yako kubwa. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Umeona ndugu hawa Bwana, neema uliyoidhihirisha maishani mwao kwa nguvu nyingi na uvivio mwingi, leo haionekani tena maishani mwao, maana walifika mahali wakajihesabia haki, walifika mahali wakajihesabia haki na kurudi dhambini. Walifika mahali wakajihesabia haki wakarudi dhambini kwa manunguniko na malaumu.
Wakaacha kuitimiza sheria ya haki katika nyumba yako Bwana. Samehe watu wako Bwana Yesu, ukawaombie roho ya unyenyekevu, roho ya unyenyekevu ya kujidhili kama iliyokuwa ndani ya Mfarisayo yule Bwana, kama iliyokuwa ndani ya akida yule Bwana. Asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Samehe watu wako Bwana roho ya kiburi, ya kujihesabia haki. Ndio maana neema yako haifanyi kazi Bwana maishani mwao. Ukawajalie Baba toba kama iliyokuwa ndani ya mtoza ushuru yule Baba. Ni asante Baba wa mbinguni, Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Bwana, mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Bwana, mfalme wa mbingu na nchi. Umba toba moyoni mwa watu wako Baba, neema yako uishushe kuponya ndani ya mifupa ya ndugu yule, katika damu zake, katika viungo vyake Bwana, ukaponya watu wako Baba, ukaponya watu wako Bwana, katika tumbo zao, katika mifupa yao, utie uzima kwa kuwajalia unyenyekevu Baba. Neema yako ikashuke Bwana katika miili yao, utie uzima na afya kwa kuwasamehe kule kujivuna, kuwaombea unyenyekevu, kuwaombea unyenyekevu, kuwaombea toba, ukawaponye Bwana katika miili yao, katika kazi zao, ukaonekane Bwana katika kazi zao, katika kazi zao, katika biashara zao Bwana, neema yako ikashuke, ukawafanikishe na kuwaponya na kuwatimizia Bwana haja za mioyo yao, madaraka watakayo kazini Bwana ukawatimizie kwa jina lako tukufu. Ni asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru kutimiza, mfalme wa mbingu na nchi. Asante kutenda, asante kuponya nafsi ya kila mmoja. Amen. Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Hata mimi najisikia natoka hapa
I feel leaving this place, I've become a new creature.
nimekuwa kiumbe kipya. Sijui wewe wasikiaje?
I don't know how you feel.
Mimi najisikia nimekuwa kiumbe kipya.
I feel I've become a new creature.
Kuumbika bonde moyoni,
Creating,
kutojihesabia haki.
not just for myself.
Hivyo nitarudia bado, ndio tunarudi nyumbani kwa baba.
That way, I'll repeat again, we are coming back to our father's home.
Na waliporudi nyumbani kwa baba, alikaribishwa, akavikwa mavazi mazuri, akachinjiwa ndama.
And when he came back to his father's home, he has been welcomed and given new garments and be slaughtered their calf.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Aliporudi nyumbani, alipojaliwa toba, alivikwa viatu vizuri na ngoma zikapigwa,
When he came back, when he enabled the repentance, he was given good shoes, and the drums were played,
mabumbumbu yakapigwa vitu.
all the plays, the games, the drums.
Hata wewe hivi ngoma zapigwa hapo za uzima ndani mwako.
You too, the drums of life have been played in you.
Amen.
Amen.
Furaha ya mwana mpotevu amerudi nyumbani.
Joy because the prodigal son has come back home.
Hivi saa hii uponyaji unaingia kwa mifupa, kwa kila aliyeamini.
But now the healing has come to the bones, to everyone who believes.
Mifupa tumboni, kila mahali,
In the bones, the stomach, everywhere.
kila mahali, kila mahali
Everywhere.
kunafanyika uzima.
Life is made.
Nawaomba tufunge macho
I ask you to close our eyes.
na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close the service with a word of prayer.
Baba, katika jina la Mwana nakushukuru uliyenena ndani. Maana ni kweli umeona Bwana, maisha yetu yameharibika, Kristo mwana wa Mungu, kwa sababu ya kujihesabia haki Mfalme, kwa sababu ya kujiona tunastahili. Baba Mungu wa mwanzilishi, tazama umenena ndani ya mtumishi wako Baba, Roho wako amenena ndani ya mtumishi wako Baba, kwa ajili ya maisha yetu Mfalme.
Kwa sababu Bwana ulisema utalituma neno lako likatoe watu wako katika maangamizo yao. Baba, umeona tuko katika maangamizo ya kujihesabia haki Baba, ya kujiona tunastahili, ndiposa njia zetu zimeharibika, ndiposa uzima hakuna Baba. Lakini tazama mfalme wa amani, kwa sababu umemtumia mtumishi wako Baba, naamini mfalme wa amani, kila mmoja Baba aliyenyenyekea chini ya miguu yako Baba na kukunyenyekea Baba na kuomba Baba, Mungu wa mwanzilishi, umemponya kule kujiona anastahili, umemponya kule kujiona Baba yeye anastahili na kujihesabia haki Baba. Naamini Baba uzima umeingia katika kila mifupa Baba wa mbinguni, naamini umeponya kila nafsi katika hilo neno lako Baba ambalo umempa mtumishi wako Baba. Tazama Baba, pendo la namna gani hili Baba, mtumishi wako na roho wako amelia ndani yake Baba kwa ajili ya maisha yetu. Mfalme wa amani, naamini Baba umetufungua Baba, umetuweka huru Baba, umetupa uzima na amani, umeturudisha Baba katika nyumba yako, maana Baba tumekubali mfalme. Asante Baba wa mbinguni. Tazama mfalme wa amani, tunaenda Baba kufunga ibada hii Baba. Nakumbuka mtumishi wako Baba, Mungu wa mwanzilishi ulivyomtumia, uzidishie maradufu Baba, hekima hiyo Baba, upako huo Baba, uzima na amani katika nyumba yake mfalme. Nakumbuka hata nyumba ya mwanzilishi wako mfalme, kwa sababu Baba ni kutokana Baba na nyumba hiyo ndivyo sababu tunasikia Baba mambo ya kutuokoa Baba, tunasikia Baba uzima huu mfalme, tunasikia Baba maneno ya kutupa amani. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu naamini utawapa amani na uzima katika nyumba hiyo Baba, palipo mkubwa na mdogo Baba. Mungu wa mwanzilishi, asante kwa kila mmoja Baba aliyesikia neno hili Baba, utufumue kwa amani mfalme, utufumue kwa amani Baba, ukatupe kutafakari, ukatupe Baba kurudi Baba katika kule kukubali Baba ule unyenyekevu, katika ile roho ya toba mfalme, kukubali mwana wa Mungu, kupona Baba katika kule kujiona tunastahili. Asante Baba wa mbinguni, maana umesikia Baba, naamini umetenda Baba. Nafunga ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi unaenda kutuajalia Baba amani Baba, ulinzi Baba, kila mahali mtu alipotoka Baba unamrudisha kwa amani, akitafakari neno hili Baba la uzima ambalo umelituma mchana wa leo Baba. Asante Baba kutenda, asante mfalme kutimiza. Nimeomba nikiamini Mungu wa mwanzilishi umetenda, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Asante Mungu wa mwanzilishi. Amen. Karibu mama yetu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe
Baba umetusamehe, twasema wewe ni mwema.
Asante